Nilikuta malaika walipotea, hakuwepo hata mmoja.
Baada kusema nimekubali.
Nimekubali, nimekubali Baba.
Malaika wote wakapotea.
Sasa nawezaje kuendelea kuwa mbishi? Akinibeba, wakininyakua au wakanipeleka kwenye mateso zaidi, kwa sababu mimi kitu ambacho naogopa ni mateso. Lakini moyoni mwangu Mungu anajua nia ya mtu. Nikawaza kwamba ndamtumikia Mungu ndio. Kwa vile nilivyokuwa binti na Sister Du Tanzania, mimi nikahubiri Injili, sio kweli. Nitahubiri huko, akiniponya tu nikienda Tanzania mimi Injili nimeacha. Kwa hiyo moyoni mwangu nikasema hivi, na ndio maana nikasema nimekubali mdomoni, nikiamini kwamba Mungu hajui nia ya moyo wangu.
Kubali. Kumbe ashaelewa.
Kumbe ashajua kwamba mimi nawaza nini. Na nikapanga hata zile video ambazo, kwa sababu baadaye nilikubali nikaanza kufundisha. Nikasema ndazifuta zote, nani anayenijua? Si watu wachache. Ndaambia mlinifananisha, ndo wakatalia. So unajua watu ambao hawamwamini Mungu wanakuwa ni wabishi sana. Ikabidi nikimbie nikalale kwa pressure. Kwani hata nilimuogopa Costa, nilijikuta namuogopa zaidi Mungu kuliko mchawi.
Kuliko
Nikaingia kulala kwa pressure, usingizi haupandi, nawaza usiku kucha. Kesho yake nikaanza kufundishwa, na wakati naendelea kupika, ilifikia mahali napika, nimeweka simu pale, naendelea kusoma Biblia huku napika. Kwa hiyo ufanisi wa kazi ukapotea, kwa sababu nilikuwa naingiza mambo mawili kwa wakati mmoja.
Okay. Kwa wakati mmoja ndio.
Huku nasoma Biblia, huku napika, huku nasoma, mpaka wakaniambia mbona saizi umepunguza ubora, nini shida? Lakini kama hawajui, wanajua wanachonifanyia, na inawezekana wanatoa kafara zaidi na zaidi kwamba mtu afya haraka, wanashangaa kwamba naendelea kuishi kwa neema ya Mungu. Kwa hiyo nikawa napika huku na naendelea kusoma, wakati mwingine nanena kwa lugha huku naendelea kukaanga, napika biriani likiungua litajisumbukia lenyewe. Nataka maisha yangu yapone, kwa sababu biriani haiwezi kuniokoa. Kafikia mahali hata pesa ikawa haina thamani kwangu. Nikasema maisha yangu yalishakufa. Haya ambayo nimepewa ni ya Mungu. Kwa hiyo kama maisha yangu yangekufa na mimi ningefia hapa, maiti ningeenda Tanzania, nisingeweza kusupport familia, nisingeweza kufanya chochote. Kwa hiyo nikaweka agano na Mungu kwanza, mshahara ambao nitakuwa napata nitakuwa na support mambo ya huduma. Nikawa nikipata mshahara nachukua asilimia ndogo tu kama 100,000, mwingine na support kama watu wanakuwa na event, wanasema tuna ibada ya kusifu na kuabudu, natuma.
Kwa maana kwa Tanzania sasa.
Sijui watoto yatima, naweza nikamtumia. Nilikuwa namtumia sana mume wa dadangu, na Mungu alimtumia vyema, alikuwa mwaminifu. Kila nilivyokuwa nikimuelekeza alikuwa anafanya kwa utukufu wa jina la Mungu. Nilikuwa namtumia, anatuma pesa ambako namwagiza. Namshukuru Mungu, alikuwa ni mnyenyekevu, hakunichukulia kama shemeji, alinichukulia sasa ni kama mdogo wake wa tumbo moja, alikuwa akijali. Kwa maisha yangu hapo nikaondoa kabisa thamani. Nikasema tena maisha yangu hayana thamani tena, na nikampa Mungu nafasi.
Tena.
Akaanza kunifundisha sasa neno kwamba unatakiwa ufundishe. Yes, nakaa sasa kwenye kamera nafundishaje? Naogopa jasho linanitoka, naambia utawaambia watu hivi na hivi hivi na hivi. Utawahubiria kwamba Yesu anaweza, nawezaje? I don't have a confidence. Na anza video ya kwanza nashindwa. Naenda video ya pili naambia okay, mimi sipendi kufanya hiki kitu na nachukia. Lakini kwa sababu umeniambia nikifanya hivi utaniokoa, na wewe nikifanya hivi unafurahi, basi nitafanya. Nikaanza kuhubiri, nikihubiri watu wanasema umesema na maisha yangu, naomba nao Mungu anawafungua. Roho ya kinabii kanivaa kadri nilivyokuwa naendelea.
Okay.
Naweza mtu mkaka akaniambia kabisa kwamba mimi sina mahusiano. And then Mungu akaniambia muongo, ana mwanamke anaitwa fulani, ana mahusiano haya na haya na amezaa.
Wakati ukiwa bado Oman.
Nikiwa bado Oman, nilipokubali tu kumtumikia Mungu, kwa sababu aliniambia mimi ni kinywa chake.
Okay, sawa.
Unajua nabii ni mjumbe, anatumiwa na Mungu. Mungu hawezi kushuka duniani akasema na watu, lakini anahitaji mtu mmoja aliyemwandaa toka tumbo.
Uko sahihi.
Anasema kabla hujazaliwa na alikujua toka tumboni. Kwa alishanijua na kuniweka kuwa nabii. Kwa akasema haya ni majira sahihi ya kutumia kinywa cha huyu kusema na watu. Kwa hiyo nikiwaambia, anasema kweli mtumishi wa Mungu hivi na hivi na hivi, umejuaje? Anasema ni neema ya Mungu. Kwa hiyo naomba na watu ambao hawana kazi wanapata kazi. Watu ambao wana struggle kwenye maeneo ya ndoa, nikiomba nao amani inarudi. Kwa hiyo ushuhuda zikawa nyingi. Kwa hiyo nikaendelea kufanya hivyo, lakini moyoni mwangu kumbuka bado. Kitu cha kwanza Mungu alichokifanya, akaniondolea maumivu ya miguu.
Bado.
Yakabakia yapo na chunuzi, nilikuwa na chunuzi mbaya mbaya, ila zikaanza kupungua kwa mbali.
Ila mabaka mabaka akakuachia na chunusi zako.
Mgongo bado ukawa unauma, kichwa bado kinaendelea kusumbua, ila kilikuwa kina. Akakaa akanielekeza, kwa sababu alikuwa ananiletea kama picha. Alikuwa na uwezo wa kusema na mimi sauti kabisa ikasema, lakini mtu simuoni.
Umeona?
Ni tofauti na ile watu wanasema kwamba inasema ndani ya nafsi, Roho Mtakatifu anasema.
Unasikia ndani.
Mimi nilikuwa nasikia kabisa mtu anasema lakini simuoni. Yaani shida ilipoanzia hapo kwamba huyu mtu anasema, ina maana kumbe yuko, yani like kama yuko hapa sasa, amekaa na mimi, yuko karibu sana. Kwa ile wanasema kwamba Mungu yuko karibu kuliko mavazi yetu, na ni kweli. Akasema na mimi, akanielekeza kitu cha kusema na mambo ambayo yatajiri, akaniambia kuna madhara ambayo yatakuja kutokea hapo baadaye, siku chache baadaye. Kwa sababu nilibisha ile hali kanivaa tena. Nikasema Bwana naomba unisamee. Nikamwambia mwalimu wangu. Sababu baada ya kujua nimeingia kwenye ile huduma, akasema hichi ndicho ambacho nilikuwa nakijua kwako. Ikabidi arudi tena kwangu.
Kwa lengo la kuendelea kunikava zaidi na kuendelea kuniombea. Akasema unahitaji mtu wa kukubeba. Kwa hiyo alirudi tena, Mungu alimrudisha tena baada ya kukubali huduma, alirudi tena akanambia, nilijua kabisa kwamba utakuwa mtumishi na ndio maana Mungu alinitenga nawe kwa muda.
Huyo Charles sasa.
Kwa hiyo nikamwambia kuna moja mbili tatu, akasema unatakiwa kutubu, kila unapokosea tubu. Kwa hiyo nikatubu mbele za Mungu, nikamwambia niko tayari. Akasema sawa, yale maumivu yakaondoka. Nikairekodi ile video. Siku ambayo itakiwa nitume, sikuituma, nikasema watu watanionaje eti mimi ni nabii? Ni kitu kigumu. Kesho yake maumivu tena nikapigwa, nikasema ndiyo Bwana, sasa hizi nimesalenda, natuma, naachilia.
Unatuma video.
Nilivyoachilia ule unabii ulitembea sana. Watu walikuwa wananipigia simu, sisi kanisani kwetu tuko karibu watu 3,000. Leo hatujajifunza chochote, mchungaji aliweka video yako kwamba tuangalie mambo ambayo yatakuja kujiri. Watu kutoka nje ya nchi ya America, Canada wakaanza kunitafuta. Kwa hiyo mimi nilitegemea ningetoa ule unabii na mtu wa kwanza
Wewe unabii ulikuwa unahusu nini?
ulikuwa unahusu madhara ambayo yatatokea siku chache sana baada ya kifo cha Magufuli na mambo ambayo yatahappen.
Okay.
Na ni kweli Mungu alithibitisha baada ya wiki moja tu, watu ambao walikuwa na kebei wengi sana walidhihaki, walituma message, uongo, manabii wa uongo, mtoto mdogo kama huyu atatumiaje na Mungu? Kuna watu wazima wazee wenye ndevu zao wamekaa wametulia kwenye huduma, wamekaa miaka 40, wamekaa miaka 30, wengine wamekaa miaka 20.
Wamekaa wametulia. Wanaijua Injili.
Mtu tu aokoke juzi, Mungu aanze kumtumia kwenye kinywa cha kinabii, ni kitu kigumu, kwa sababu walikuwa wanaona umri wangu ulikuwa mdogo sana, nilikuwa naonekana kama mtoto, kwa sababu Bwana alianza kunirudishia sura yangu, ile sura ya kukomaa kaiondoa.
Akaitoa akakule utoto.
Kwa hiyo wakati natoa ya unabii kidogo, sababu angeniona watu mwanzo wangesema hivi ni mtu mzima ni mtoto, wangeshindwa kuelewa. Kwa hiyo ilitembea kuliko kawaida. Wakati kumbuka mpango wangu asili kwamba ndafuta zile video ili niache wokovu. Ya, ili niache kwa sababu mimi siwezi kuonekana mshamba namna hiyo.
Ndio lilikuwa lengo lako.
Yaani mabinti wenzangu ambao tumefanya niko nafasi kubali, napenda urembo ulioshindikana kabisa. Watanionaje? Ni kitu kigumu. Kwa familia yangu ilipokuja nimeokoka and then naendelea kuishi, mamangu alifurahi sana. Alikuwa kati ya watu ambao hawapendagi maadili ya ajabu. Mamangu alikuwa anagombana na mimi suruali kila siku. Kwa hiyo akasema kumbe kwenye maisha, mamangu na siku alitamka akasema kumbe kwenye maisha tutaki kugombana na watoto. Tutaki kumwandama Bwana. Kama ameweza kumbadilisha huyu mbishi na saizi anasema Yesu ni Bwana na tunashuhudia sasa, kana anaonyeshwa kwenye simu, angalia mwanao Yesu kamuokoa. Kwa kama mama anafurahi na anaendelea kuomba zaidi na kumshukuru Mungu. Ya unabii ule ulitembea sana, waliokuwa walipinga sana watu wengi, na mwanzo iliniletea stress kwamba kwa nini Mungu sasa kama ni kitu chako kimekataliwa, mbona wengi walikubali?
Watu wapinge.
Nakumbuka Mungu alimuinua mtu mmoja ambaye aliuamini ule unabii, Gospel Media, anaitwa Ladislaus Milanzi, ndo aliuchukua kuposti, ulisababisha Facebook, Instagram, YouTube ulitembea sana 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 ule unabii. Kwa hiyo ulivyotembea moyo wangu ukawa na hofu sana kwamba Mungu, kama ni unabii wako, kwa nini watu wapinga? Akasema Yesu alikuja kutangaza amani. Kama mwanangu tu mwenyewe niliyemtuma duniani walimkataa, sio kumpiga, walimpiga mawe.
Sembuse na wewe.
Sio hawakuishia hapo, wakamtema mate, wakamvua nguo, wakamsurubisha. Sembuse wewe. Mungu siku zote lazima apingwe kwa sababu ana mpinzani. Shetani amekuja akiwa na hasira kali. Kwa hiyo hataki kitu cha Mungu watu wakipokee kwa sababu watabadilika. Kwa hiyo iliniletea shida sana. Nikatulia na nikaendelea kumwamini Mungu, nikaendelea kuomba na kuomba. Nilipata watu ambao wali discourage, ambao walikuwa wanaamini mambo ya unabii, wakasema tunaamini Mungu anakutumia, lakini wewe ni binti mdogo sana, ni mchanga. Haya mambo yanahusiana na neema, unatakiwa kujikaza sana, kutokuogopa, kutokukata tamaa, kufanya kile kitu Mungu amekwambia kukifanya. Baadhi ya watumishi walinitia moyo sana kutoka Tanzania, wengine watumishi wakubwa kabisa walinitia moyo. Baada ya wiki moja mbele ndo tukasikia kwamba tatizo linatokea Kimbunga Jobo. Watu ikabidi waanze kuposti. Tuliambiwa tuombe, kuna pigo linakuja kutokea, sijui nini. Wakaanza wengine kunitafuta, nikaambia mimi nina group la kuombea Tanzania.
Kimbunga Jobo naikumbuka.
Yes. Nina group tayari toka Mungu aliponipa ile taarifa, alinipa na maelekezo juu ya kuliombea taifa la Tanzania juu ya madhara ambayo adui ameandaa kwa siri. Kwa hiyo tumeendelea kuomba, wengine wakaniomba niwaunganishe kwenye group, tukaomba sana, and then siku mbili kabla wakaniambia, mtumishi wa Mungu, tuambie, toka tumefunga na kuomba, Mungu anasema nini juu ya hicho? Nikamwambia Mungu amezuia, hakitatokea. Kwa hiyo nikawa nakutana na maswali mengi na nikawa na ya reply. Kila mtu anakuja, mtumishi wa Mungu, Mungu anasema nini, tunaamini wewe. Tena wale walikuwa wananipinga, walikuwa wanasema kwamba hauna unabii, uongo, sijui anaongozwa na shetani.
Wakawa kwanza sasa.
Wakaja kunifuata, mtumishi wa Mungu, Mungu anasema nini kuhusu kimbunga? Kitatupiga kweli, tutakufa watu wa Dar es Salaam sana, mikoa ambayo Mungu ameilenga, nani shetani ameilenga kwa ajili ya kuipiga. Wakawa wananiuliza, nikaambia hamna. Kwa hiyo watu wakawa wanasema tutaona kama kweli ni nabii wa kweli, tutaona hiki kimbunga kitatokea, hakitatokea. Masaa mawili kabla hawajaachilia waandishi wa habari wakaniuliza tena wengine mpaka Instagram, nikawa nimejibu, nafikiri comment zao mpaka leo zipo. Mtumishi wa Mungu, hiki kimbunga kipo hakipo? Nikaamua tu mpaka niposti video au na nikaposti maandishi, nikamwambia kimbunga kitatokea, Mungu ameniambia.
Nataka tuone kama Mungu wangu kweli ninayemtumikia ni wa kweli au kama watu walivyokuwa wanasema ni shetani anayenitumia.
Au
Kweli baada ya masaa mawili ndio akatangaza kwamba eti kimepotelea Kinzani.
Mm.
Wakati kimepoteleaje Kinzani? Ya kwa Watanzania wakaamini kwamba ni yale ambayo tumeomba, kwa sababu tuligeuka kweli, kwa sababu Mungu alikuwa anataka watu wamgeukie, waombe toba, waombe rehema, waombe kweli kweli ili Mungu aingilie kati. Kwa hasira ya Mungu ikazima, adui akaweza kuzuiwa.
Okay.
Na ndo tunakumbuka kwamba wakasema kwamba kimbunga kimepotelea Kinzani. Kwa mambo yasiyo ya, kwa sababu haya mambo ya rohoni yanatambulika kwa namna ya rohoni.
Mm. Ni kweli.
Kwa nini kimbunga kipotelee Kinzani?
Nipotea Kinzani. Mm.
Hiyo Kinzani haikuwepo siku zote.
Kweli.
Ya, kwa unakuja kugundua kwamba ulikuwa ni ujumbe wa Mungu na kuna mambo yaliendelea kuhappen hapa na pale, watu wakaamini kwamba natumiwa na Mungu.
Mm. Mm.
Haikuwa kitu rahisi kutoka kule kwa sababu ulikuwa kama umekatisha mkataba, unaweza ukafungwa miaka 2 na ni ukafungwa miezi 6.
Mm. Oh my. Mm.
Alafu familia yako iweze kulipa kwa mkataba wangu mimi, iweze kulipa fidia ya wale watu gharama walizotumia, lakini pia ikutumie ticket kuja kurudi Tanzania.
Mm. Ticket.
And then kwa kipindi hicho kulikuwa kuna mambo ya corona.
Mm.
Sasa kwa hiyo kutoka kwenye yale mazingira hayakuwa rahisi kutokana na zile ratiba ambazo umejiwekea.
Mm. Mm.
Lakini nilimwamini Mungu kwa sababu alinisemesha, aliniambia ni majira ambayo natakiwa kwenda Tanzania, ambayo ndio nitakiwa nifanye interview na Wasafi TV, wala ambayo natakiwa kwenda Tanzania, kwa sababu pia nilimwahidi Mungu, niliweka agano na Mungu nikasema kama kweli utaniponya nafika Tanzania salama, nitatoa ushuhuda, watu wajue matendo yako makuu ambayo umenitendea.
Mm. Mm.
Kwa sababu ifikia mahali, kuna siku nilipata alama kubwa sana kwenye mkono wangu. Costa aliniambia tutaona kati ya mimi na wewe nani mzoefu wa mambo ya rohoni, hautarudi Tanzania salama. Kwa nilikuwa kama ndoto, ni kitu ambacho nilikuwa nakitegemea sana. Nikawa ni binti ambaye nilikuwa sipendi, sikuwahi kufunga kwenye maisha yangu. Kwa the first time nilipookoka tuliingia kwenye siku 7 za kufunga, nilikuwa kula jioni.
Mm. Bila unakula maji
Na nilikuwa napenda kula na vyakula kule vivyo vizuri, nilikuwa napenda sana kula.
Mm. Eh. Eh.
Lakini nilijikuta na alikuwa mtu akiniambia anafunga, mimi ndo nilikuwa mshawishi mzuri kabisa wa kumwambia mtu kwamba unafungaje kama njaa inauma kula, mbona unajitesa?
Mm.
Sasa nimeingia tu kwenye utisho, nilianza nikafunga siku 7.
Okay.
Nikaingia kwenye siku 3. Nikaingia kwenye siku 40. Yaani nilikuwa ni mtu ambaye nakesha kufunga. Mpaka nilipoenda kuingia kwenye siku 3 walijua nitakufa. Niliisha kwa sababu ilikuwa ni mara ya kwanza. Konda zaidi. Nilikuwa angalau na kamwili, lakini mwili ndio kaanza ukawa unapukutika zaidi. Kwa nikawa naisha nakuwa kama mdudu.
Mm.
Yes, kwa mambo yalikuwa sio rahisi. Mungu akanambia huu ni muda wa wewe kwenda Tanzania.
Mhm. Kurudi Tanzania.
Kwanza sikuamini, afu nikasema sijamaliza muda.
Mm?
Nawezaje kurudi kwa process zilizo kule? Akanambia mimi ni Mungu. Naomba kuanzia leo ufunge. Nikasema Mungu nafunga siku ngapi? Akanambia usiniulize. Hiyo unatakiwa kufunga mpaka utakaporudi, na hautakiwi kufungua mpaka utakapokanyaga kwenye ardhi ya Tanzania ndio utakula.
Mm?
Kwa hiyo sijui itakuwa ni wiki, itakuwa wiki.
Unafunga ngapi au mwezi? Eh.
Ameniambia sio kwamba nafunga nakula jioni, nifunge kavu kabisa nisile.
Mm. Yaani usile kabisa. Mm.
Nikasema ndio maana Mungu alikuwa ananizoesha kufunga siku 40, siku 3 kavu, kwa sababu alijua kwamba kuna ajenda kama hii.
Mm.
Nikamwambia utaingia kwenye mfungo. Kwa hiyo kweli niliingia kwenye mfungo. Siku ya kwanza wakawa wananiuliza sasa nini shida? Akaniambia utafunga, hautafanya kazi, hautafanya kitu chochote.
Utafunga.
Wakikuuliza waambie na nataka kwenda Tanzania. Kwa hiyo sikuweza kufanya kazi yoyote siku ya kwanza. Akasema baba mgonjwa tukupeleke hospitali, kabla nataka kurudi nyumbani. Kuna shida gani? Amekufa mtu? Mungu akaniambia usidanganye. Nikamwambia hajafariki mtu, hakuna shida yoyote, ila tu nataka kwenda nyumbani. Mbona hujamaliza contract? Nataka kwenda nyumbani. Hilo ndo jibu.
Ulikuwa umebakiza muda gani?
Kama miezi kadhaa tu.
Mhm.
Yeah, kama miezi kadhaa nilikuwa nimebakiza kule. Kwa hiyo nilianza kuomba, nilikuwa nikaa nasoma neno, naomba. Waarabu wana vitisho vingi kwa sababu kama ifikia mahali masuala ya risasi hawezi kuni nini, kwa sababu kuna kipindi kwa nagombana mabosi zangu kuhusu kuomba mpaka walishai kuninyoshea kabisa. Nishai kunyoshewa yeye, nikamwambia niue kwa sababu nilijua kabisa mwili niliokuwa nao sio wa kwangu.
Bastola. Eh?
Mwili niliokuwa nao ni wa Yesu Kristo. Anasema kwamba anaishi ndani yetu na sisi tunaishi ndani yake. Kwa hiyo ufahamu huo nilipopata nikajua hata ikitokea na kufa, anayekufa sio mimi, mimi nilishakufa muda. Tayari utu wa kale ulishatoka, nina utu mpya. Kwa hiyo siwezi kuwa na hofu. Mbona hata Yesu alikubali hata kufa. Kwa hiyo kama mnaniua niueni, lakini kuomba siachi.
Siachi.
Nilinyoshewa kabisa hivi. Tutakuwa baada ya kuona ni mtu mwenye msimamo sana, mara wamenitishia niko chooni, mara silali, alafu nikawa nategea wote wamelala ndio naanza kufanya huduma usiku.
Mm.
Na ni video baadhi ya mabosi zangu wakawa wanaona status, lakini watanifanya nini sasa? Kwa hiyo baadhi wakawa wanajua kabisa kama huyu ana rekodiji, muda wote anakuwa busy. Mwingine akaja akanivizia usiku, akakuta kwa ina rekodi tena, niko serious na ile video sikuikata, alipita nyuma yangu, nyuma ya mgongo. Kapita mazingira ambayo na rekodi basi, na niko serious, sikukata kusema baba ni cut kwa sababu yamepita.
Nikawa niko busy, nataka nione atanizuia au ataniua, kwa sababu kama masuala ya risasi wamejaribu imeshindikana, masuala ya sumu wamejaribu imeshindikana. Kwa hiyo ni kama mtu ambaye naogopwa sasa. Kwa hiyo akaja huko, kuna mtoto wa mwisho ambaye walitamani niolewe na huyo kijana, alikuwa anaitwa Osama, ni mtoto wao wa mwisho. Akaja kunibembeleza, Rihanna, labda utakuwa, kwa sababu wao walikuwa wanataka nioe, wana plani zao. Lakini kijana alikuwa anataka kunioa kwa sababu kila wakati alikuwa akiingia jikoni ule upishi wangu atokee tu kunipenda. Na kuna siku ambayo alibahatisha nikoga sionekani nywele, aliziona nywele za Kiafrika na nikiwa nimevaa mavazi ya Kiafrika na nimejiremba. Kwa hiyo ile ikaza kwamba she's looking so beautiful eh. Shazoea kumuona na mashungi na ile sura ajabu ajabu. Sasa amerudi amekuwa mzuri, and then nilipaka poda. Kwa hiyo wakawa wamevutiwa hivyo, lakini wazazi wakawa wanamconvince mtoto wao anioe ili kwa sababu ana mpango wao wa siri. Na alishakuja mpaka baba kabisa mwenye nyumba akaniuliza kwamba vipi tukikutafutia mchumba, kwa sababu ukimaliza contract huku unaruhusiwa kuolewa. Tukikutafutia mchumba unaweza ukanani ukaolewa naye. Nikaambia hapana, sipo tayari. Nikaja kukaa siku moja na dada zake akaniita, akaniambia upo tayari kubadilisha dini ya Kiislamu uolewe? Nikaambia hapana. Yeye mwenyewe pia ikafikia mahali anaanza kuniuliza eti habari za Isa. Ni wa kiume, ni kijana Muislamu kabisa, yuko vizuri kabisa. Unapenda sana Biblia? Nikamwambia ndio, natamani kujua kuhusu Isa. Yeye anajileta karibu na mimi wakati hairuhusiwagi. Wakati mwingine napika, anaona kabisa napika, anakuja anakuwa yeye wa kwanza ametoka kazini, anapaki gari yake nje and then anafanya kama surprise, ananyata. Mkono ambao unapikia naye anashika hapo hapo. Anaanza kukoroga na mimi. Kwa ile ilinifanya nikajua kabisa wao wana mpango gani, lakini kwa siri kabisa Mungu akaniambia yeye ana plani ya kukuoa, lakini familia yake ina mpango wa siri ya kukutumia kwamba ukiendelea kuishi hapa watafanikiwa ajenda zao. Kwa hiyo alikuja naye alibembeleza sana, kwa sababu yeye alikuwa anatamani kuendelea tu kuniona. Ya tokea tu kunipenda. Unajua nilipenda sana kipindi ambacho anakutana na vita Daudi, aliinuliwa mtoto wa nani, wa Sauli. Kwa hiyo kwenye ile nyumba mimi aliinuliwaga Muhammad, kiasi cha kwamba Costa nani.